Nikarauka nikampeleka hospitali Bombolulu. Tulitoka nyumbani mpaka Bombolulu na miguu yake. Tukaenda tukaingia kwa daktari, akatuandikia dawa na akampima, akaniambia tunzu ndio zimefura. Akafunga ndio hiyo akawaambia vitu kwa daktari wa kwenda kundunga. Na hapo pharmacy nikaenda nikapatiwa dawa. Nikaenda next room hiyo ya injection. Mtoto akaenda akaketi kwa kiti mwenyewe. Mimi nikamshikilia mkono. Yule daktari akachukua hiyo dawa akajaza ile mbomba. Mimi nikamkosha nikamuuliza, mbona umeweka hiyo dawa nyingi hivi na ni mtoto huyu? Akaniambia hii dawa sisi nimeweka ni ya mtu ako na kilo kuanzia 35 kwenda juu, na huyo mtoto wako na 75 kg. Mimi nikarelax. Nikamquestion the second question. Nikamuuliza mbona unaweka mtoto haumweki lining? Ili ndio weke hiyo dawa. Akaniangalia, hakunijibu. Sasa akachukua dawa sasa akamwekea na akasukuma yote ikamalizika. Ikimalizika ile dawa mtoto akacollapse hapo. Mimi nikapiga nduru, nikapigia babake simu. Akaniambia usijali, hii ni reaction ya hii dawa inakuanga hivyo, 5 minutes atakuwa sawa. Mimi nikarelax nikaona ni ukweli. Babake akaja nikamwambia hii hali ni mbaya. Kimbia uchukue maziwa tuje tumpe, labda hii dawa ina nguvu ama amemweka overdose kwenye vile nimeangalia mimi. Babake hakukataa, akaenda akaleta maziwa tukapatia mtoto na ile bomba. Mtoto akawa bado haamuki. Nikamwambia si tumpeleke hiyo kitanda pale naona. Akaita daktari mwingine tukasaidiana tukamlalisha kwa ile kitanda. Nikawaambia si muende munitie daktari amemdunga amemwandikia hii dawa ama inaweza kuwa ile dawa ameandika sio hiyo. Nikamwambia yenye ameandika ndio hiyo na ndio tumemdunga nayo. Nikaona hasikii yangu. Nikatoka hapo mimi nikaenda kwa daktari, nikamkuta kuna mgonjwa, nikamwambia daktari, kimbia kwenye injection, mtoto wangu amecollapse. Yule daktari akanifuata. Akaja akasema sijua ahamishwe hapo apelekwe next room huko mbele. Sasa mimi akienda kumwamsha nikamuuliza, hakuna dawa nyingine ya kunitreat hii dawa? Mimi naona dawa iko na nguvu. Hawakufuata yangu. Wakachukua mtoto akakimbishana naye. Nikamwambia babake usisikize hao. Nenda uchukue gari tumpeleke next hospital, hii itatusaidia. Ndio babake akaenda akachukua gari, akija mtoto ameanza kutoa povu ya white. Na mimi nikamwambia mtoto wangu haki mmemweka sumu. Hii si dawa, either ime expire ama hii dawa mmemweka ni vile kulikuwa imesema. Wakaniambia mama nyamaza, usiongee maneno. Nikamwambia nitanyamaza vipi? Angalieni vile mtoto yuko. Wakaanza kumfuta nini ile povu. Ndio babake akafika na gari, sisi tukamchukua mtoto wetu tukampeleka Mariakani. Kwa njia alikuwa anatoa hiyo povu. Kufika Mariakani, daktari wakamchukua akimpima, wakaniambia mtoto ameshaisha. Sasa mimi hata Mariakani niwaambia Bombolulu ndio imeua mtoto wangu na ile dawa amemdunga. Kwa sababu mimi sikuangalia dawa nijue ni ipi. Sasa mimi nawaambia wazingatie haki isimame, kwa sababu leo ni mtoto wangu, kesho atakuwa mtoto wa jirani ama mtu mwingine. Niwaangalie hizo dawa ziko vipi. Pili, waangalia hawa madaktari wanawekwa na manasi ni qualified ama si qualified.
Kuondoka kwa huyu mtoto kumeniacha na pengo kubwa sana, mtoto wangu wa pili, na huzuni mkubwa sana kuondokewa na mtoto ambaye umemlea mpaka akafikisha miaka 13, na ndio ile nyota yake iko karibu kufunguka, na ndio amekuondokea hivyo hivyo sababu ya madaktari kutokuwa makini na zile kazi wanafanya.
Majibu yaliyotokea ya mwanzo preliminaries, majibu yake yanaonyesha kwamba mtoto alikufa kwa povu ambalo lilimziba sehemu zake za kupumulia na lilikuwa limejaa pia kwa mapavu, sababu hata tukifanya postmortem bado huyu mtoto alikuwa bado anaendelea kutoa povu. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu kuu ya kufungika kwa sehemu za kutoa kupumulia. Kwa hivyo sisi tungetaka kuchukua hatua kama wanafamilia, sababu Sababu tungetaka hasa kujua haya mapovu yalisababishwa na nini, na jawabu tutapata kadri tumepewa samples ambazo zatakana ziende kwa government chemistry ambazo zinatarajiwa kutoka karibuni, ili tujue chanzo cha hili povu lilikuwa ni nini.
Kusema ukweli, mimi ndio nimetembea na hiyo postmortem yote mpaka ikaisha, na uchunguzi wote I mean, daktari wote wakaweza kufanya uchunguzi nikiwa pale, na nimeona haswa ni kulikuwa na kuzembea kwingi kwa madaktari, kwa sababu lile pofu ndio liliweza kumziba yule mtoto akashindwa kupumua, na ikawa sasa tukaweza kumpoteza. Kwa hivyo angeweza kushughulikiwa kupewa first aid, angeweza kuokolewa maisha yake. Lakini ukiangalia pia hiyo inaenda haswa inaandamana na ufanyikazi haswa wa ama weledi, tunasema experience ya wale nurses na medical officer wenye walikuwa hapo juu. Baada ya kuona chenye kilitokea hawakuweza ku react na kusaidia huyo mtoto. Alafu kulingana na venye mimi ningesema haswa, tukingoja matokeo yenye amepelekwa katika government analysis, tunataka pia uchunguzi pia uweze kufanywa katika hawa madaktari tuweze kujua haswa hiki ni kitu kimekuwa kikitokea kinafichwa kwa watu wengine, sisi ndio tunaweza kuzibua, ama ni kisa cha kwanza chenye kimeweza kutokea pale, kwa sababu tunaona huko kuzembea na kutojua chenye unastahili kufanya wakati mgonjwa si kitu chenye daktari mwenye amesoma na anajua chenye anastahili kufanya anaweza shindwa kufanya.
Twaweza kesho ntazi.
Tumefika hospitalini kuonana na wahusika.